بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. وصوم قسم ya عمل اليوم والليلة، na tuendelea na adhkar طرفي النهار، بمعنى أذكار الصباح والمساء. قال حفظه الله: لا يزال الحديث موصولا حول بيان الأذكار المتعلقة بطرفي النهار. Bado mazungumzo yaendelea katika kubainisha adhkar zinazofungamana na asubuhi na jioni. قال روى الإمام مسلم في صحيحه عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كان نبي الله صلى الله عليه وسلم إذا أمسى قال: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. وإذا أصبح قال ذلك أيضا: أصبحنا وأصبح الملك لله. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وهذا دعاء نافع وذكر عظيم وورد مبارك، يحسن بالمسلم أن يحافظ عليها كل صباح ومساء، تأسيا بالنبي الكريم صلى الله عليه وسلم واقتداء بهديه القويم. Hii ni katika dua iliyo na manufaa makubwa kwa Muislamu, na ni dhikr kadhalika adhimu, na ni uradi ulio na baraka. Ni uzuri kwa Muislamu kudumu katika kuleta hii dhikr na hii dua asubuhi na jioni. Katika hilo akiwa amwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuiga uongofu aliotuachia Mtume sallallahu alayhi wasallam. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم في أول هذا الدعاء، na maana ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwanzo wa hii dua akasema: amsayna wa amsa almulku lillah walhamdulillah, ay dakhalna fil masaa, tumeingia katika jioni. Wadakhala fihi almulku kainan lillahi wa mukhtassan bihi, na umeingia ufalme ukiwa ni wake yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, wamkhusu yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha bayanun lihali alqaili, na hapa mnakubainisha hali ya yule anayetamka hii dhikri. Ay arafna wa aqrarna bi anna almulka lillah, bimaana tumejua na kukiri kuwa hakika ufalme ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, walhamdu lahu la lighairihi, na sifa zote njema ni zake yeye, si za yoyote mwingine. Faltaja'na ilayhi wahdahu wasta'anna bihi, tulipojua hilo tukaegemea kwake yeye peke yake na kutaka msaada kwake.
Wakhassasnahu bilibadati wathanai alayhi washukri lahu, tukamhusisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kumsifu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا أعلن بعد ذلك إيمانه وتوحيده فقال لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Na kwa sababu hiyo akatangaza baada ya hapo imani yake na tauhidi yake, akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Na hapa nakumbuka kuna klipu mtu amenitumia ya mtu akosoa mtu akiambiwa kaifa asbahta, sema asbahna wa asbaha almulku lillah. Sema vipi wasema asbahna wa asbaha almulku lillah, kwani kuna wakati ufalme si wa Allah? Na hii yaletwa na natija ya kutotaka kufahamu maneno kama haya kwa ufahamu waliofahamu wanaoviona. Sababu ukifikiria wewe unavyofikiria, hii haimaanishi kuwa alhamdulillah tumeamka leo ufalme bado ni wa Allah. Yani kama mbele tuweza kuamka siku moja ufalme si wa Allah, haimaanishi hivyo. Na hii klipu ikaenea. Sasa vipi itakuwa maana yake ni mbovu wakati Mtume sallam atufundisha hivyo katika hizi adhkar na hadith thabit fi sahih Muslim? Jambo la kwanza, ukiona wewe ufahamu wako wafahamu makosa maneno ambayo yamethubutu kwa Mtume sallam, tuhumu akili yako, si maneno ya Mtume sallam. Shida ambayo leo tunayo sisi na wengi katika wale waliokulia haswa katika asri hii, asri ya watu ambao wajiita yani aqlaniyun, kwa wao akili zao watazitanguliza juu ya nusus, au wao kwa jina lingine wajiita at-tanwiriyun wa hum adh-dhalamiyun, kisha wawaita watu wa sunna kuwa hawa ni dhalamiyun, watu wa gizani, wale wako katika stone age. Sisi leo tuko katika nuru, tumeona. Shida iko pale ambapo ukiona nasi ya kisheria katika akili yako ikubali, mwanzo watanguliza akili yako juu ya nasi ya maneno ya Mtume sallam. Kitu kimoja jua, vile kichwa chako kitakavyokuwa kikubwa kikawa kipana sana, ukajiona una akili mingi hapa ndani, huwezi kufika akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile utakavyofanya huwezi. Wacha dini, akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwezi kuifikia. Vile utakavyokuwa na bichwa kubwa kiasi gani, huwezi kufika. Na vile kichwa chako kitakavyokuwa kikubwa ukajiona wewe mwerevu sana, huwezi kufikia ufahamu wako ukawa wajua zaidi kuliko sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiletewa jambo kama hili, wewe mwanzo lituhumu tu lile jambo, sababu haiwezekani Mtume sallam akatufundisha jambo ambalo ndani yake kuna nini? Kuna makosa. Mpaka akatokea mtu aje akosoe. Kwa hii ni kubainisha hali ya yule anayesema hii dhikr, kuwa atangaza asubuhi imeingia au jioni imeingia, nikiwa nakiri kuwa ufalme ni wa nani? Ni wake yeye Allah peke yake, hana mshirika na yeye. Na hii ni kama kutangaza upya kila asubuhi na jioni kuwa wewe wakiri ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa wamtegemea yeye peke yake, sababu yeye ndiye anayemiliki kila kitu katika huu ulimwengu, yeye ndiye anayepeleka mambo yote. Kwa hivyo mimi nakiri ufalme wake na naegemea kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa yeyote mwingine. Ndio maana ya asbahna wa asbaha almulku lillah, ama amsayna wa amsa almulku lillah. Wajitangaza wewe kuwa mimi nimeingiliwa na jioni, hali ya kuwa nakiri kuwa ufalme wote ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika na yeye katika hilo. Na ndio maana Sheikh akasema hapo hapo Mtume salama akatuelekeza kutangaza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ay la ma'buda bihaqqin illa Allah, hapana anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وينبغي أن نلاحظ أن كلمة التوحيد لا إله إلا الله مشتملة على ركنين.
Yatupasa sisi tulahadh kuwa kalima ya tauhid la ilaha illa Allah imekusanya nguzo mbili muhimu sana. La yatahaqqaqu tauhid illa bihima, Muislamu hawezi kuihakiki tauhid mpaka nguzo hizi mbili zisimame. Wa huma an-nafi wal-ithbat, kukanusha na kuthibitisha. La ilaha illa Allah. Qala fala ilaha nafiyatun li jami'i al-ma'budat. La ilaha hapa wakanusha vyote vinavyoabudiwa, vyote. Na hapo ukisimama aingia pia ndani yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa utasimama hapo utakuwa ni kufur, sababu ni kama wakanusha kuwepo kwa nani? Kwa yoyote katika wale wanaoabudiwa. La ilaha nafiyatun li jami'i al-ma'budat, hapa wakanusha vyote vinavyoabudiwa. Wa illa Allah, sasa ukisema illa Allah muthbitatun al-ibada lillahi subhanahu wa ta'ala. Illa Allah sasa ndio wathibitisha kuwa anastahili ibada nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa lazima hizi nguzo mbili, la ilaha illa Allah. La ilaha hapa wakanusha vyote vinavyoabudiwa. Ukisema illa Allah kwa ulikuwa wamaanisha wakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tuona kosa la wale wanaofanya hizi adhkar kwa kuzikatakata, kama katika al-qawl al-baligh ya Sheikh Tuwaijiri rahimahullah fi at-tahdhir min jama'ati at-tabligh, akataja jambo hili ambalo hufanywa na baadhi ya jamaati at-tabligh ambalo yeye alishuhudia Makka. Kaandika tukio katika kitabu kuwasema la ilaha mara 600, sio mia ngapi, kisha illa Allah mara 600 hivyo. Sasa mwanzo sema la ilaha la wakufuru mara 600, kisha illa Allah. Illa Allah haina maana, illa Allah ndio nini? Ilikuwa uunganishe pamoja la ilaha illa Allah. Na pia tuona kosa la nani? Kosa la masufi makhurafi ambao wasema dhikru khassatil khassa ni watu kusema Allahu, bali kuna wale khassatil khassa, wale special, wale wa ndani kabisa, wale wasema ho ho. Jana mmeona clip moja jamaa wapiga dhikiri kwa kenda makaburini, kwa piga kelele. Hawa jamaa mimi nafikiri vile wanaendelea ki fujo fujo kwa majengo majengo, wengine wapenda mambo hayo. Maana mwana mtu yafurahi haya haya haya, huku yafurahi kweli, haya huku yanguruma, kana kiakhi stupid hakadha. Mbona uko hivi? Nini hii dhikri gani sasa? Hili fujo mtume gani alifundisha? Kurukaruka he he nini sasa ibalai? Yani hivi ndivyo anavyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana mtu ho ho ho. Kwa nini wasema hivi? Ukiuliza eti wengine wasema tuogopa tukisema la ilaha kabla kufika illa Allah, roho yako inatolewa, kwa hivyo utakufa kafiri. Akili yako mzima. Yani Allah subhanahu wa ta'ala wewe utamka la inshallah, utamka la ilaha uenda la illa Allah, hata kufufua kwa nia yako. Kwani wewe ulikusudia kusema kuwa hamna Mungu? Alafu pia waongo. Sasa utawakuta mwanzo anza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kisha enda mbele anza Allah Allah Allah, kisha ikifika mbele kule yani washapandisha sasa, ndio yaanza nini? Ho ho ho, ndio yale mnaoyaona. Alafu waanze shirki za kuwataka msaada wasiokuwa Allah, kama kwa mfano madad ya fulan. Madad ya fulan maanake amiddani bil'aun ya fulan, nipe msaada ewe fulani, nahitaji msaada wako, wa mtu ambaye amezikwa labda qurun, labda karne zaidi ya 10 amezikwa kwa nyuma, amuita amtaka nini? Amtaka msaada pasi na Allah.
Haya yote haya ni katika shirku wal iyadhu billah, kumtaka msaada si kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wafu, jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha min ash-shirk wal iyadhu billah. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ina hizi nguzo mbili, wakanusha ibada kwa asiyekuwa Allah, waithibitisha kwa Allah. Qala wali'idhami hadha al-amr wa jalalati sha'nihi, na kwa ukubwa hili jambo na utukufu wake hili jambo, akadahu biqawlihi, Mtume sallam akatilia mkazo kwa kusema wahdahu la sharika lah. Faqawluhu wahdahu fihi ta'kidun lilithbat. Wahdahu hapa muna kutilia mkazo kule kuthibitisha, yani bimaana wahdahu watilia mkazo illa Allah. Wa qawluhu la sharika lahu fihi ta'kidun linnafi, na ukisema la sharika la hapa watilia mkazo la ilaha. Wa hadha ta'kidun min ba'di ta'kid, wa hadha ta'kidun min ba'di ta'kid ihtimaman bimaqami at-tauhid wa ta'diyatan li sha'nihi. Maneno Ibn Hajar katika Fath al-Bari asema ta'kid baada ta'kid ihtimaman bimaqami at-tauhid, atilia mkazo baada ya kutilia mkazo kwa sababu ya ihtimam ya cheo kikubwa cha tauhid na kuonyesha kuwa ni jambo daraja yake ni tukufu mno. Pamoja na mambo haya au pamoja na haya anayozungumza Mtume sallam kuonyesha umuhimu wa tauhid, kuna watu hata habari hawana, hata habari hawana kuzungumzia swala la tauhid. Na wapo katika Uislamu pia hata habari yeye hana kuisoma hiyo tauhid, akaijua tauhid nini. Na leo wewe waweza kufanya hii test, yoyote unayemjua ambaye hana habari na kuhudhuria madarasa ya sunna na nini, muulize nini maana la ilaha illa Allah, au muulize nzipi nguzo za la ilaha illa Allah, utafurahi wewe jawabu utakalopata. Muulize, wallahi alazim, yani kitu ambacho cha kufanya wewe kuwa ni Muislamu, mtu hajui nguzo zake nini, na ni kitu sahari ambacho angekaa chini akasoma angejua. Sasa ikiwa hili halijulikana, atajua mtu masharti ya la ilaha illallah? Wewe angalia mfano haya makundi potofu haya kama Hizbu Tahrir na wengineo. Hizbu Tahrir kama sasa hivi naona wamechacha kweli kweli. Utaona wao walingania watu khilafa khilafa na bendera ni kwa la ilaha illallah. Leo nafikiri wana muhadhara pale Markiti sijui wapi, naona bango hili, siwajua wale jamaa. Mimi naomba wale wanaohudhuria pale, hebu katikati pale nyosha mkono umuulize yule, hebu niambie maana la ilaha illallah nini, kisha nitajie masharti yake au nitajie nguzo zake na nitajie masharti yake, kisha usikie jawabu. Sasa waweza kushindwa. Hao walingania watu katika nini? Hao walingania watu katika nini? Ikiwa watu hawafundishi tauhid na wakawalea katika maadili ya Kiislamu kisawasawa, wewe wapinga khilafa. Hakuna mtume yote aliyetumilizwa kwa ajili ya kulingania watu katika khilafa, hakuna. Na mtume yoyote anayetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza kabisa lingania katika nini? Tauhid. Kwa nini? Kwa sababu hata ukiwa huna serikali wewe, lakini unkufa katika tauhid, biidhnillahi ta'ala, wewe ni katika watu wa peponi. Wewe pigania utakapopigania hiyo khilafa, umpata huijui tauhid, ukafa katika ushirikina, wa wapi wewe? Alafu watu pia watie akili. Chama ambacho headquarters yake iko London, katika uqr dar al-kuffar, kweli hii wamekusudia kuleta nusra kwa Waislamu ama wamekusudia kuchafua jina la Waislamu? Na leo ndo utapata habari kuwa vijana wengi katika khawarij hao watumia njia ya hizbu kama hii. Watu watahadhari sana, watu watahadhari sana. Na leo nafikiri wanajikongamano hapo Na wengi katika vijana ambao wanaokwenda na hawa ni hawa ambao hawataki kusoma dini. Mtu hataki kusoma dini, ye ataka dini aijue kwa vitabu vya Kiingereza. Unaona, vitabu vya Kiingereza ndio atakajue dini pekee, hataki kukaa chini kusoma. Wengi katika hao vijana ndio wabebwa na ndio maana utaona hili kundi mara nyingi laelekea watu katika sehemu za nini, mashule, universities, polytechnics hizi na nini, utaona waingia sehemu kama ile. Kwa nini wajua wafanye hivyo? Kwa sababu ye mwenyewe bongo supu katika dini, hana ajualo. Sasa kule atapata mabongo supu wenzake watakubaliana na yeye. Hawezi kuja katika madrasa. Mimi nakumbuka mmoja alikuja kitambo madrasa, akapata jamaa mmoja kama kidogo akili zake si timamu, akamuuliza maswali na alikuwa nkaa chini. Umadha kumbuka nafikiri. Jamaa aliulizwa maswali akatokwa na jasho, akatokwa na jasho, akatokwa na jasho paka la makalio, wallahi alazim. Akienuka ameacha jasho kibao pale chini, hakuna swali moja alilojibu. Na jamaa ameng'ang'ana tu pale pale. Tena akumuuliza maswali ya dini, amuuliza maswali ya akili tu. Nyinyi mwatulingania katika ile, alafu ikitokea hivi, ikitokea utafanya nini? Hawajua, sijui, hapa hapa. Alafu tufanye nini? Jamaa kaanza kutokwa na jasho, kutokwa na jasho, mara jasho laingia kwenye kanzu, mara jasho la makalio la mtoka. Wallahi alazim, sisemi huyu Abu Muadh tulikuwa pamoja wakati ule tatu juu shirikina, mbona maswali hayajibiki? Jamaa akienuka pale akiondoka, chini hapo utafikiri alikuwa fanya mazoezi, kumbe maswali mazito. Sasa wao hawaendi kwa watu ambao watauliza maswali kama yale watashindwa kujibu. Wao wataka waende mahali ambapo watu mabongo lala vile waelewa nini, hamasa tu, hamasa utapelekwa tu. Tayib, turudi hapo. Kwa hivyo tauhid ni jambo muhimu sana, na mengi katika mapote yanayojinasibisha na Uislamu utakuta hawana ihtimam na jambo la tauhid. Ihtimam na jambo la tauhid wengi hawana, na hii yaonyesha tu kuwa da'wa yoyote ambayo yasimama kinyume na manhaji ya mitume wa Allah, ambao Allah ameizungumza kwa kifupi, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Na Mtume sallama akamwekea mfumo Muadh ibn Jabal alipokuwa mtume wapi? Yemen, akamwambia liyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Kitu cha kwanza ambacho walinganie katika nini? Tauhid. Hili ni jambo Mtume sallam amemwekea Muadh ibn Jabal kuwa ndio mfumo wa da'wa. Wakishakubali hili sasa waelekeze katika nini? Swala. Wakikubali hizi waelekeze katika nini? Katika zaka, wa hakadha. Qala walamma aqarra lillahi bilwahdaniyya atba'a dhalika biliqrar lahu bilmulki walhamdi walqudrati ala kulli shay. Baada ya kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kwa hivyo amekiri Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anastahili ibada. Hapo hapo akafuatiliza kukiri ufalme wa Allah na sifa zote njema na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu. Faqala lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Falmulku kulluhu lillah, ufalme wote ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala pekee yake. Wa biyadihi subhanahu malakutu kulli shay, na katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kuna ufalme wa kila kitu, wala si yoyote mwingine. Walhamdu kulluhu lahu mulkan wastihqaqan, kama tunavyosema katika suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, lillahi mulkan wastihqaqan, ufalme wote ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayemiliki kila sifa njema na anayestahiki. Alhamdulillah. Wa huwa subhanahu ala kulli shay'in qadir, fala yakhruju an qudratihi shay'un.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Hakuna chochote kinachotoka nje ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana Allah liyu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard innahu kana aliman qadira. Kwa hakukuwa na jambo lolote eti limshinde Allah subhanahu wa ta'ala mbinguni wala ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi mwenye uwezo subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna suali ambalo hawa atheists saa nyingine humuuliza mtu wa dini, eti wataka kumtia kwenye mtego. Wasema nyinyi mwasema kuwa Allah yuwaweza kila kitu. Sikiza vizuri swali. Je, yuwaweza kuumba jiwe kubwa ambalo hawezi kulibeba? Si mfahamu? Na swali hili laonyesha akili finyo waliokuwa nao hawa watu. Ikiwa wewe wakiri kuwa aweza kila kitu, vipi tena kuna kitu ambacho aweza kiumba ambacho kitamshinda? Haiwezekani. Yani wauliza kitu ambacho ni mutadhad, sio nifahamu. Na wao katika principle zao pia swali kama ile halifai kuulizwa, sababu haliwezekani swali kama hilo. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaweza kila kitu. Kwa hivyo katika swali lako hilo wathibitisha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu, si eti wapinga uwezo wa Allah, sababu Allah hakuna kitu cha mshinda subhanahu wa ta'ala, hakuna chochote kinachomshinda subhanahu wa ta'ala. Na sasa hivi wamekithiri sana hawa watu mulhidin na shubuhat zao za kitoto kitoto. Kuna risala ya mmoja katika walimu wa Jamia Islamia, nafikiri aitwa Fulan As-Sindi, nasahau jina lake, As-Sindi, ana kitabu risala ndogo hivi kuhusu al-ilhad, ikiwa waweza kuipata katika mtandao, nzuri sana. Amezungumzia hizi shubuhat ambazo wao zungumza na majawabu mazuri sana pale kazungumza kwenye risala ndogo hivi. Pale imeandikwa kuwa ni mwalimu wa Jamia Islamia Madina, usimjue, lakini risala nzuri sana. Katika rasail ambazo mmeziona ameandika kwa uzuri sana, ikiweza kuipata isome risala. Amezungumza vizuri sana wa mulhidin na ilhad namna ilivyoenea. طيب، قال وفي الاتيان بهذه الجملة المتقدمة بين يدي الدعاء فائدة عظيمة. Katika kuleta hii jumla huu utangulizi kabla ya dua kuna faida kubwa sana. Fahuwa ablaghu fi ad-du'a wa arja lilijaba. Unajua kuna vitangulizi Mtume sallam hutanguliza katika dua, ukiviangalia ndani yake utakuta kuwa ni sababu kubwa ya kumpelekea mtu Allah kumtakabalia dua anayoiomba. Kinyume na walivyo watu leo, hutunga wengi hutunga dua kisha kwambia dua mustajaba, akaanza kuweka vitu vya ajabu ajabu pale, pengine dua yote isha mwanzo na alif, kisha isha na ba, kisha isha na ta, kisha isha yani enda na herufi zile mpaka ya. Haya mambo hakutukalifisha nayo Allah subhanahu wa ta'ala wala Mtume sallam. Ukiangalia dua zake alhamdulillah sahali sana, na ndani yake kuna hikma kubwa kwa nini ametanguliza hivi. Kwa huu utangulizi huu wa tauhidu wampelekea mtu zaidi kukubaliwa dua yake. Sema thumma badaa ba'da dhalika bidhikri mas'alatihi wa hajatihi. Baada ya kutaja huu utangulizi akaanza sasa kutaja kile anachokitaka na haja anazotaka kutoka kwa Mola wake. Faqala rabbi as'aluka khayra ma fi hadhihi al-layla wa khayra ma ba'daha. Na ikiwa ni asubuhi, rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu. أسألك خير ما أردت وقوعه في هذه الليلة للصالحين من عبادك من الكمالات الظاهرة والباطنة ومن المنافع الدينية والدنيوية. Ewe Mola wangu nakuomba kheri Uliyotaka iwepo katika usiku huu au mchana huu kwa ajili ya waja wako wema katika mambo ya ukamilifu, yani kuwakamilisha waja wako wema kwa dhahir, kwa neema ambazo ni za dhahir na neema ambazo ni za ndani ya moyo, na katika manufaa ya kidini na ya kidunia. Na mimi pia ya Rabbi nataka katika khairi hiyo. Wa khaira ma ba'daha, ay ma ba'daha min al-layali, na khairi inayokuwa baada ya usiku huu, si usiku huu tu, nataka na khairi ya masiku mengine, na kama ni mchana na khairi ya michana mingine. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Subhanallah, angalia dua za Mtume sallam, ni katika jawami' al-kalim. Akisema khairi hapa hakutaja khairi yoyote, lakini yaingia kila khairi ndani yake. Na akijilinda na shari hakutaja shari gani, lakini ndani yake yaingia kila aina ya shari inayokuwa katika usiku ule. Wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha, ay wa a'tasimu bika wa altaji'u ilayka min sharri ma aradta wuqu'ahu fiha min shururin dhahiratin au batina. Najilinda na wewe ewe Allah, nashikamana na wewe Mola wangu, najilinda na wewe kutokamana na shari uliyotaka itokee katika usiku huu yani au mchana huu, katika shari za dhahir na za ndani ya moyo. Ya Allah, nilinde na shari hizo. Wa qawluhu rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Wal muradu bil kasal, kasal Kiswahili wasema nini? Uvivu. Nini maana ya uvivu? Pengine wewe usikie neno uvivu hata hujafikiria maana yake nini. Uvivu nini? Saa nyingine mtu anchoka sana anasikia uvivu. Uvivu nini? Asema Sheikh Abdul Razak, adamu mbi'athi an-nafsi lilkhairi ma'a dhuhuri alqudrati alayhi. Uvivu ni ile nafsi kutonyanyuka kufanya khairi pamoja na kuwa uwezo uko wa kufanya ile khairi. Yani anazo nguvu na uwezo Allah amempa wa kufanya ile khairi, lakini akafanya ajizi. Kuna uchovu, hawezi kufanya, amechoka. Na kuna uvivu, aweza kufanya lakini awacha afanye. Waman kana kadhalika fa innahu la yakunu ma'dhuran, na anayekuwa katika hali kama ana uwezo lakini waacha, huyo ana udhuru, hapewi udhuru kisheria. Bikhilafi al-ajiz, kinyume na yule anayekuwa hana uwezo, ajiz, fa innahu ma'dhurun li'adami qudratihi, huyu ana udhuru kwa sababu hana uwezo kufanya lile jambo. Na wewe angalia, ukitaka kujua katika umuhimu wa hii dua ni ngapi katika ibada pengine kwa wale wasiofanya hii dhikr zawapita chini yao hivi ajiri yake na hazifanyi ngapi? Takupa mfano. Tulizungumza jana au tulizungumza juma lililopita au nilizungumza nakumbuka karibuni kwenye darsa moja. Naam, kwenye darsa tulizungumza kuhusu suala la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ajiri kubwa ya yule mwenye kuswali rakaa 12 za sunna za kablia na baadia. Akasema mwenye kuswali zi raka'a 12 raka'a bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah atamjengea nyumba peponi. Billah alaikum, tuulizane hivi hizi rakaa 12 zina uzito gani kwa mtu kuziswali ikiwa zimetawanywa katika swala zote? Kwa mfano, kabla alfajr kuswali rakaa 2, kabla dhuhuri rakaa 4, 2 2, kisha baada dhuhuri kuswali rakaa 2, baada almaghrib rakaa 2, na baada alisha rakaa 2. Kila rakaa 2 katika hizi, na hakika ikiwa utatimiza rukunu zake na wajibat zake, pengine ile akali, yani nazungumzia chini kabisa, dakika 3 ichukue mtu atamaliza, sio dakika 3 yomaliza kuswali. Hivi mtu ashindwa dakika 3 katika 12 ngapi hizi? Dakika 36 katika masaa 24.
Ili apate nyumba ya peponi. Ndio utajua kuwa hii dhikri ni muhimu kumuomba Allah, Rabbi a'udhu bika minal kasal. Lau kama mmoja wetu leo ataambiwa kwa mfano, na wewe ukishasikia maneno haya Mtume sana, vipi yani? Wallahi nafsi zetu saa nyingine zatupeleka mahali pabaya sana katika uvivu. Wewe wasikia kuwa huyu atajengewa nyumba peponi, na aliyekupa guarantee na dhamana hii nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mtu yeyote mwingine. Lau kama kwa mfano leo mtu akaambiwa na mwenzake tu ambaye ana uwezo kikweli, wallahi leo ukiziswali rakaa 12 na kupa nyumba Nyali na title deed hapa naifanya transfer yako, wallahi hatatoka msikitini alfajiri mpaka Isha. Naweza kuapa huyu hatoki msikitini kuanzia alfajiri mpaka Isha, atakaa hapa hapa hapa. Kula pia waweza kusahau, nakwambia ukweli. Bwana, kula naamua kufunga leo, naamua nafunga, niko hapa hapa. Kunani? Baada ya Isha hivi napokea mimi. Wapokea nini? Cheti. Nyumba huko. Yani hivi, yani ushapima kitu kama hicho, ushawahi kufikiria kuwa mtu lau kama ataambiwa hapa duniani kila ukiswali rakaa 12 wewe utapewa hati ya nyumba, hati miliki ya nyumba ile, ile nyumba yako. Hapa tungekuwa watu zahma, wacha kuwa swali nyumbani, msikitini ataiketia hapa hapa. Tena yule muadhiri, adhini bwana, adhini bwana, takuswali sisi. Kumbe ana yake. Kutaadhiniwa, jamaa atapiga rakaa 4 pale za kabla ya dhuhuri, aswali ya dhuhuri vizuri, baada ya dhuhuri tu adhkara jamaliza vizuri, ashaamka pale aswali vizuri kabisa. Asri ambayo asri hakuna nitaki kusoma Qur'an, lakini atabaki ahakikisha mmaliza. Baada ya Isha jamaa mwambia basi mashaallah leo umetimiza, chukua hii. Sasa kesho tena. Lakini pepo jamani, pepo ya Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna. Ama tunashaka. Sasa huu ni mfano mdogo wa namna gani uvivu unavyomfanya mtu. Na hili ni moja, kuna mengi kama tutakavyokuwa tukisoma katika hizi adhkar. Utakuta kuna adhkar Mtume sana mataja hii ajiri yake ni hivi, na wallahi waweza kupitwa masiku mingi we hulete hiyo dhikr, ambapo ajiri yake ni kubwa, na hakuna kitu ambacho watu watajutia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama muda ambao umepita bila ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ndio ashal alibadat, ni ibada sahali sana ambayo mtu aweza kuileta. Qala wal muradu bi su'il kibar. Su'il kibar maana yake nini? Ay ma yurithuhu kibaru sinni min dhahab al-aqli wa ikhtilat ar-ra'yi wa ghayri dhalika mimma yasu'u bihi al-hal. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akulinde kutokamana na utu uzima mbaya kukujilia. Utu uzima mbaya ni upi? Su'il kibar ni kuwa wewe ukiwa mtu mzima akili yako yapotea, unaitwa kupiswa, sio? Umepiswa. Wawa mtu mzima mazungumzo unazungumza haeleweki eleweki, na mengineo katika hali ambazo si nzuri mtu kuwa nazo katika utu uzima. Kwa wamuomba Allah akulinde wewe isije hili likakupata. Na ili kwa wazee wetu hii dhikr muhimu sana, wamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana utaona subhanallah wale watu wanaokithirisha kumpigia mfano Sheikh bin Baz, nahsibuhu wallahu hasibuhu rahimahullah ta'ala. Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, jazakallahu khair, alifariki akiwa na miaka 90 rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Lakini wallahi ankufa na akili yake ikiwa timamu kabisa, mpaka iwafariki bado siku kabla yuwatoa fatwa, yuwasomesha, afanye kwa siku ana darasa sijui ngapi msikitini, mtu umri huo. Na nyinyi angalieni maulama leo wakubwa kama amthali Sheikh Rabi', Sheikh Al-Fauzan, waangalieni katika umri ule waliokuwa nao, akili zao ziko vile vile. Nahsibuhum Allahu hasibuhum, kuwa ni katika watu wa kheri ambao wadumu katika adhkar kama hizi, na Allah akawahifadhi, akawahifadhi. Na mwana mtu bwana hataki kushikamana hizi adhkar, Mtu afika miaka 70 tu bwana ampiswa, yani aweza kuzungumza maneno hayaeleweki na nini. Huu mtihani Sheikh, mtihani mkubwa. Ukamwona mtu azungumza vitu havieleweki, kumbe alikuwa hashikamani na hizi adhkar alivyokuwa tangu yuko huku chini. Na pia katika uzee pia hizi adhkar habari nayo hana. Mtu mzima pia hata habari hana na hizi adhkar. Jamaa, Mtume sallam ametupa njia ya kuishi maisha mazuri kabisa. Ikiwa Allah akujalia kufika katika uzee, basi utafikia katika hali nzuri, sababu wajilinda na Allah usiku na mchana, min su'i al-kibar, wajilinda na Allah. Qala wa qawluhu rabbi a'udhu bika min adhabin fi an-nar wa adhabin fi al-qabri, ay astajiru bika ya Allah min an yanalani adhabu an-nar wa adhabu al-qabri. Najilinda na wewe ya Allah kutokamana na mimi kunipata adhabu ya moto na adhabu ya kaburini. Wa inma khassahuma bidhikri min baini sa'iri a'dhibati yawm al-qiyama lishiddatihima wa 'idhami sha'nihima. Na Mtume salam amezihusisha hizi adhabu mbili kutokamana na adhabu nyingi zitakazokuwa siku ya Kiyama. Watu siku ya Kiyama watakuwa na adhabu aina mbalimbali, yawman abusan qamtarira, kutakuwa na adhabu nyingi siku hiyo nzito. Lakini akajilinda na Allah kutokana na adhabu hizi mbili kwa sababu ya shida zake na ukubwa wa adhabu hizi. Falqabru awwalu manazil al-akhirah, kaburi ndiyo mashukio ya mwanzo ya akhira. Waman salima fihi nas'alu Allah min fadlihi, nas'alu Allah yusallimuna ya rabb. Waman salima fihi salima fima ba'dahu, anayesalimika kaburini huyo kuisha salimika, huyo ashafaulu khalas. Anayesalimika kaburini ashasalimika kule kote kulikubakia. Wanaru alamuha adhimun wa adhabuha shadid, na moto wa jahannam hamana Allah wa waqana, uchungu wake ni mkubwa mno. Moto si kitu cha mchezo. Na wewe unaposoma Qur'an ukipitia adhabu za moto, ikiwa huelewi nenda katafute tarjama usome, utajua hapa kuzungumzwa nini. Adhabu kali sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kumuomba Allah atuepushe na adhabu hizi mbili, adhabu ya kaburini na adhabu ya moto. Kisha kuna baadhi ya watu hapa waelekeza watu kuwa hakuna adhabu al-qabr, madanganyo tu, adhabu kaburini hakuna. Ngoja ufe utajua iko ama hakuna. Maneno ya Mtume sallam, ajilinde na Allah kutokana na kitu hakuna. Na miongoni mwa wale walioshika bendera katika kulingania hili, kwa sababu nimewataja nitawakumbusha tena, nani? Hizbu Tahrir. Hizbu Tahrir aqlaniyun mu'tazila asriya, hawa wasema hakuna adhabu al-qabr. Naam, katika itikadi ya Hizbu Tahrir, ikiwa hujui basi jua leo, wasema kuwa hakuna kitu cha adhabu ya kaburi. Na hii katika vitabu vyao, asikudanganyeni wale manake wanatakia ya kishia. Ukimwambia nyinyi mwasema hakuna adhabu al-qabr, nani anasema? Tunasema iko na nini? Si wa kweli, wallahi si wa kweli. Na mimi nawaeleza hili kwa jambo ambalo nina tajruba nalo. Tulipokuwa tuko secondary school sisi, sababu si niliwaambia wale wa mashule walikuja Islamic Society kualika kuwapeleka representatives pale Polytechnic pale. Nilikuwa tukisoma Aldina Polytechnic pale, kila shule ipeleke watu wawili watatu. Nawaeleza tukio ambalo limetokea kweli. Mimi nikaenda katika wale waliokwenda, nilikuwa katika Islamic Society, nikaenda na wenzangu wawili nafikiri. Wale jamaa wakazungumza ni kutuconvince sana tujiunge na kile chama. Alhamdulillah, alhamdulillah wa tawfiq biyadillah. Mimi nilikuwa siwajui kweli yani. Sisi sote wanafunzi hatujui. Lakini nilivyotoka kule nikaulizia kwa mmoja katika ikhwa, wewe wajuaje kuhusu hili kundi? Maanake ukisikia yale maneno yapendeza. Nani ambaye ataka izza ya Uislamu? Kila mtu ataka izza ya Uislamu, na haswa vijana kuchukua hamasa na nini, kila mtu ataka izza. Kamuuliza mmoja, akaka, mimi nina kitabu cha zungumza kuhusu hao jamaa, Akanipa kile kitabu. Alhamdulillah Kiarabu tusoma vizuri wakati ule. Nikisoma hawa jamaa katika vitabu vyao wasema hawaamini ahadith al-ahad katika aqida. Hivi ndio wanavyoanza. Ahadith al-ahad ni zipi? Wallahi ukimuuliza Hizbu Tahrir yoyote katika mahizbi ya muulize ahadith al-ahad nini, hajui taarifa ya hadith al-ahad. Atakwambia ni hadithi iliyopokewa na mtu mmoja. Hadithi iliyopokewa na mtu mmoja katika sanad yaitwa hadithun gharib, si hadith al-ahad. Al-ahad ma duna al-mutawatir, na yaingia chini yake vigawanyo vingi vya hadithi, sio hiyo tu peke yake. Hiyo ni moja katika vigawanyo, lakini wao wasema hivyo. Almuhim, hawaamini adhabu al-qabr, hawaamini kuna vitu vingi yani pale vimekuwa listed. Sasa mimi nilikuwa na mwenzangu ambaye tumekwenda naye siku ya pili shule ama siku yani wiki hiyo tukikutana, nikabeba kile kitabu nikamwambia, hawa jamaa kumbe wako hivi na hivi bwana, sisi tunkwenda kule tukawasikiliza. Bwana yule kijana hapo pakaruka, hivi vitabu vya Saudi hivi bwana. Si kama nilikuwa na Saudi hiki wanafiki wakubwa hawa. Kumbe yeye alikuwa ashafatiliza zaidi, wamemtia kasumba kama hizo. Kwa hivyo waamini adhabu al-qabr, sema waamini, urongo mtupu. Basi tukaachana alhamdulillah kwa hilo. Allah akatuepusha na hao, yeye akaingia zaidi ndani. Kijana namjua. Almuhimu, baada ya miaka kumaliza shule, yani mwaka mmoja miaka miwili, tukakutana. Akaniambia, wakumbuka siku zile tulikuwa na mjadala ule kuhusu Hizbu Tahrir, waamini ama hawaamini adhabu al-qabr? Kaambia nakumbuka. Basi hata mimi pia siamini. Wallahi alazim, ananiambia mimi siamini kama kuna adhabu al-qabr. Namwambia wewe unasema wanafiki wa Saudi wawasingizia, leo umekuwa pia wewe huamini. Kwa lipi? Sema si ahadith al-ahad. Ahadith al-ahad nini? Nasema hadithi mpokea na mtu mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahuelewi kile unachokizungumza. Almuhim, baada ya hiwar ndefu na kumweleza hadithi zilizothubutu katika Bukhari, Muslim, hii hadithi wewe huamini kama Bukhari na Muslim ni hadithi ambayo sahiha, na naamini. Mwisho akasema nakubali, lakini na kama 1% hivi mbili na shaka. Wallahi alazim, ananiambia mimi. Kwa hiyo hawa ni watu waovu sana, sababu i'tiqadi yao ni ya Mu'tazila, na Mu'tazila wao hawaamini. Na wewe sema hakuna, si utakufa? Kwa nani atakaa milele hapo? Utakufa. Na sisi tutakuombea ya Rabbi, huyu anayesema kwa hakuna adhabu ya kaburi muonjeshe kule, ndio ajue kwa kuna adhabu kule ndani, usipoteze watu. Wayustahabu lilmuslimi idha asbaha an yaqula dhalika, yapendekezwa kwa Muislamu akiamka asubuhi akipambaukiwa na alfajiri alete hii dhikri, illa annahu yaqul, na asubuhi atasema nini? Asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku walhamdu ala shay'in qadir rabbi as'aluka khayra ma fi hadha alyawm sasa wa khayra ma ba'dahu wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha alyawm wa sharri ma ba'dahu rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'i al-kibar rabbi a'udhu bika min adhabin fi an-nar wa adhabin fi al-qabr. Hii ni asubuhi. قال ومن أذكار طرفي النهار ما رواه ابن السني عن أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال في كل يوم حين يصبح وحين يمسي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم 7 مرات كفاه الله عز وجل همه من أمر الدنيا والآخرة. من يكسم هي ذكر نيني آية سورة التوبة حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم mara saba. Allah atamtosheleza kila linalomtia dhiki katika jambo lake la dunia na akhira. Ingawa hii hadith baadhi ulama yudhaifunahu, na sahih annahu mawquf ila Abi Darda radhiyallahu anhu. Hapa chini ametaja Sheikh akasema mithluhu la yuqalu birra'i, haiwezekani kuwa amezungumza hili neno kwa rai yake, ndio akasema kuwa imethubutu. فهذا الذكر المبارك له أثر بالغ ونفع عظيم في كل ما يهم المسلم من أمر الدنيا والآخرة. هي ذكر iliyo baraka ina athari kubwa na manufaa makubwa katika kila Muislamu ambao kuna jambo la mtia hamu na la mtia dhiki katika jambo lake la dunia au la akhira. Allah atamuondolea ile dhiki aliyokuwa nayo. Wa maana hasbi Allah ay kafini, Tanitosheleza mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa min al-adhkar al-azima, sasa hii ni ngapi? Ya tatu leo. Naam. Wa min al-adhkar al-azimah al-mashru'ah fi as-sabah wal-masa kadhalika an yaqula al-muslimu idha asbaha wa idha amsa, aseme muislamu anapopambaukiwa na asubuhi na jioni, subhanallahi wa bihamdihi 100 marra. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi mara 100. Na ukichunguza subhanallah bihamdi, siko kule kuna watu wengine sab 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 usikii kitu yazungumza. Hii makosa katika adhkar. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Ukiangalia mara 100 haichukui hata dakika 5 kwako. Na kuhakikishia dakika 5 haichukui. Na hivyo wataja polepole haichukui dakika 5. Ajiri yake nini? Sikiliza hapa. لما ثبت في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال حين يصبح وحين يمسي سبحان الله وبحمده 100 مرة لم يأت أحد يوم القيامة بأفضل مما جاء به إلا أحد قال مثل ما قال أو زاد عليه. Yoyote anayesema anapopambaukiwa na asubuhi au akaingiliwa na jioni subhanallah wa bihamdihi mara 100, hakuna yoyote siku ya kiyama atakuja na amali bora kuliko hiyo yake alikuja nayo, isipokuwa yule aliyefanya mfano wake kama yeye na akazidisha. Kwa hivyo waje siku ya kiyama ukiwa wewe ndio una amali bora kabisa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. وفي هذا الذكر العظيم جمع بين التسبيح والحمد. Katika hii dhikr adhim kuna kukusanya baina vitu viwili, التسبيح والحمد. والتسبيح فيه تنزيه لله عن النقائص والعيوب. Tasbih maana yake ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na upungufu wa aina yoyote na aibu ya aina yoyote. Walhamdu fihi ithbatu alkamali lahu subhanahu wa ta'ala. Na ukisema alhamdu maana yake wathibitisha ukamilifu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala wa ta'yinu almi'ati lihikmatin aradaha ash-shari'u wa khafiya wajhuha alaina. Asema na kule kuchagua mara 100, mtu aweza kuuliza kwa nini? Kwa hikma ambayo aliyoikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi imefichika kwetu sisi hatujui. Allahu a'lam. Kwa nini nasema mia? Allahu a'lam. Lakini sisi tutafanya kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii haimaanishi kuwa baada ya kumaliza hizi 100 haifai siku ile kusema subhanallah bihamdi. Wengine waelewa hivyo. La la la, waweza kufanya katika dhikr mutlaq, haina shida yoyote. Mtume sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatan rahman subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Kuna kuchanganya. Kwa hivyo hizi adhkar mnazoziona hapa kama hii sasa mfano, pamoja na kuwa ni katika adhkar sabah wal masa, pia waweza kuleta wakati wote ambao uko free wewe wafanya adhkar, waweza kuleta ili upate ajira zaidi. Wasunnatu an yaqida hadhihi tasbihat biyadihi ta'assiyan bihi sallallahu alayhi wasallam. Na sunna ni kwa hizi tasbihat awe atazihesabu kwa kutumia mikono yake, la bisubhati au alalati au nahwi dhalika mimma yafalu kathiru min nas, si kwa kutumia tasbih ile unaita tasbih sio, au kile chombo kile cha kuhesabu, atumie vidole vyake, ndio sunna. Wa fi sunan Abi Daud an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqidu at-tasbiha biyaminihi, nimemuona Mtume sallam akiwa yani adhibiti idadi ya zile tasbih kwa kutumia nini? Kwa kutumia mkono wake. Namna gani? Namna yoyote ile. Wengine nasema hivi ukunje hivi, wengine nasema kutumia kidole, wengine nasema kutumia pale juu pale, na saa nyingine wasikia mtu na hivi ndio sawa, hivi si sawa. Haikuthubutu wazi kwa Mtume sallam alikuwa akifanya vipi, lakini tumia nini? Tumia vidole vyako. Ikiwa utahesabu kwa kukunja vidole, ikiwa utahesabu kutumia kidole kimoja ikawa ndio cha hesabu ile, la bas. Zote hizi. Wa min al-ma'lum lada kulli muslimin anna khayra al-hadi huwa hadiyu sallallahu alaihi wasallam. Kila muislamu ajua kuongofu bora ni wa nani? Wa Mtume sallam. Razaqana Allahu tamassuka bisunnatihi wa luzuma nahjihi واقتفاء آثاره صلوات الله وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.